Unanisikiliza vizuri?
Nakusikiliza baba.
Unafahamu mjomba wako anaitwa mjomba Disma?
Disma namjua.
Disma aliondoka nyumbani akiwa na miaka 36. Na aliondoka kwa mbili mpaka babu yako ambaye ni babangu mimi alitumia by force kuondoka pale. Alichelewa sana, alikuwa mzembe, kaa nyumbani mpaka anazeekea pale. Sasa naona tabia za Disma ndo unaniletea mimi. Manyang'ao. Kile chumba unachokaa nataka nikipangishe pale, niweke mtu.
Sasa weke mtu, mimi naenda wapi?
La sivyo utoke alafu urudi nikupangishie. Unatoa vitu sebleni, unarudisha baada ya siku 2 na kupangishia pale, nachukua 29,000 kwa mwezi. Sawa?
Ndio.
Nachukua 29,000 kwa mwezi, luku ya umeme unalipa 3,000 kwa mwezi, alafu mambo ya maji 3,000 na pamoja na ulinzi shirikishi na ulinzi hapa ndani shilingi 2,000. Shilingi ngapi hiyo?
8,000 kwenye 29,000 inakuwa kama elfu thelathini na ngapi? 37,000.
Sawa, nataka kodi yangu ya miezi 6.
Sasa mimi ngoja nikwambie, nitakuwa naongea na baba mzazi au baba mwenye?
Hapo unaongea na mwenye nyumba. Mimi sio baba yako. Baba yako nani? Unaongea na mwenye nyumba unaniambia mimi habari ya babako. Lakini ukiamka asubuhi unanisalimia kama mzazi wako. Mimi bado nitabaki kuwa baba yako. Sawa? Unaenda chumbani kwa mamako na deki, unachukua nguo za wadogo zako, nguo zangu unafua, unaangalia ile ng'ombe kule unapalilia na nini, pa hapa ni kwenu. Lakini likifikia swala la kodi, mimi ni mwenye nyumba. Unanisikiliza?
Nakusikiliza.
Na nataka kodi yangu, usiponipa kodi yangu ya miezi 6 nitatoa vitu nje. Na kigodoro chako cha 3 kwa 2 kile unalala utafikiri unaenda kuisubiri asubuhi.
Mimi naondoka bana kama ndio hivyo.
Nenda tafuta baba yako na mama yako huko.